J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Yes, mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Leo tuko na Dominick Salamba, tunazungumzia masuala mbalimbali ya kisoka hapa Tanzania. Tunaona ligi ikiwa imebaki michezo michache, lakini pia tunazungumzia tetesi za usajili, japokuwa bado dirisha la usajili halijafunguliwa. Dirisha kubwa pale ambapo itapotamatika ligi kuu Tanzania bara ndipo ambapo pia dirisha litafunguliwa. Ni tetesi, taarifa ambazo bado hazijathibitishwa na vilabu, nyingine zikiwa zimethibitishwa, mfano taarifa kama ya Clement Mzize, Ally Kamwe alithibitisha kuwa kwamba alipokea hiyo taarifa, lakini kuna nyingine ambazo ni tetesi. Tuongelee hapa kupitia rafiki namba moja wa burudani na michezo. Pointi ya msingi, endelea kuwa nasi na comment yako ni ya msingi sana. Brother Dominick Salamba, habari za leo?
Salama za kwako?
Shwari kabisa. Mambo yanaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu tuko vizuri.
Sawa sawa.
Ndio.
Bana, ligi kuu Tanzania bara imebaki michezo michache sana. Kuna wengine wamebakisha michezo mitano, wengine wamebakisha michezo minne, mfano Young Africans, Simba Sports Club leo wanaingia dimbani pia. Mwenendo wa ligi unauonaje 2023 24?
Nafikiri mpaka sasa tupo kwenye raundi ya 26 kwa maana ya kwa mzunguko wa 26, huku Simba akiwa na viporo vyake viwili ambavyo vinamfanya yeye awe bado kwenye 24, lakini leo anacheza mzunguko wa 26 na ni mzunguko ambao ukiangalia ligi yetu tayari imeanza kutoa taswira ya kuelekea mwishoni, almost mizunguko minne, mitano, sita kuweza kutamatika kwa ligi hii katika msimu huu. Jambo la kwanza nasema kwamba imekuwa ni ligi yenye ushindani, tumeweza kuona, lakini pia imekuwa ni ligi ambayo imefuata ratiba kwa sehemu kubwa. Na ukiangalia kabla mwezi wa sita ligi inakwenda kutamatika, maana yake bodi ya ligi lazima tuweze kuwapongeza, wamejitahidi sana kuweza kufix ratiba na kuweza kupunguza mechi nyingi ambazo pengine zingeweza kubaki kama viporo na kuzipeleka kwenye mwezi wa sita. Kwa hiyo tunategemea mpaka kufika kwenye tarehe 15 Juni, even if hata bingwa wa FA aweze kuwa ameshapatikana na timu kupata nafasi ya kuweza kujiandaa na maandalizi ya msimu mpya. Lakini ukija kwenye kwa upande wa ushindani, tunajua tuna timu 16, ni ligi ambayo imeingia katika makundi mawili au matatu. Kundi la kwanza tumeweza kuona mpaka saa hizi Yanga wamefanikiwa kuweza kujitenga kwa kujipa nafasi yao wakiwa wapo kileleni na utofauti wao ni wa alama 8 kwa ambaye anashika nafasi ya pili na alama 9 anashika nafasi ya tatu kwa maana ya Simba, huku wakiwa wabakisha mechi 4 mkononi. Katika mechi hizo wana uwezekano wa kutangaza ubingwa katika mechi mbili za mbele kama matokeo ya leo yatakwenda kumtoa mshindi. Lakini kama leo mechi itakwenda kuisha sare, mechi ya Simba na Azam, maana yake wana nafasi moja tu ya kwenda kutangaza ubingwa, kwa maana kwamba Azam watakuwa na uwezo kuishia alama 70 na Simba ataishia alama 69, huku Yanga akishinda mechi inayofuata dhidi ya Mtibwa anafikisha alama 71 ambazo hazitaweza kufikiwa na timu nyingine. Kwa hiyo kuna ushindani wa hii nafasi ya pili kwa maana ya Simba na Azam, lakini kutokea pale kuna ushindani wa nafasi ya 4 na nafasi ya 5 na kuendelea, na timu ambazo zitakwenda kushuka daraja au kubakia, kwa sababu ukiangalia mpaka sasa karibia timu zote bado ukitoa Simba, Yanga na Azam, hakuna timu ambayo imejihakikishia kubakia kwenye ligi. Yoyote inaweza ikashuka na yoyote inaweza ikabakia, yoyote inaweza kaenda kwenye playoff, yoyote inaweza ikawa ya 5, ya 4 au ikawa ya mwisho. Kwa maana kwamba timu nyingine zote zilizobakia, kwa maana timu 13 zimekuwa hazitofautiani sana kwa maana ya alama. Utofauti ni mdogo sana na wameacha gepu kubwa baina ya Simba, Yanga na Azam na hao wengine. Kwa hiyo ligi ambayo ina ligi kubwa mbili, ligi ya hizi timu tatu na hizi timu nyingine 13 zinakuwa zina ligi yake. Kwa maana ukiangalia tabia, mwenendo wa alama ni kama unakuwa una mwingiliano. Kwa hiyo nafikiri bado tunatakiwa tuweze kuongeza nguvu hizi timu ziongezeke. Badala ya kuwa na ligi ya Simba, Yanga na Azam, walau iwe ligi ya timu 6. Kwa maana kwamba hawa 6 wao wana uwiano na hao wengine wanaobakia pengine ndio wao wana struggle kubakia kwenye ligi au kushuka daraja.
Pengine msimu huu imekuwa tofauti kidogo na msimu uliopita. Tumeona Simba Sports Club hivi sasa wakichuana na Azam kiwania nafasi ya pili. Simba msimu huu wapi ambapo tunadhani ameteleza mpaka tunaona anawania nafasi ya pili kwa ushindani mkubwa na Azam FC, hususan mechi ya leo, na nafasi ya pili ndio mtu ambaye anaenda kucheza CAF Champions League na ambaye bingwa nchi.
Nafikiri shida ilianzia kwenye usajili walioufanya.
Usajili ulioufanya nafikiri ulikuwa ureflect malengo alionayo. Yaani unapotaka kwenda kusajili na kutaka ubingwa lazima uangalie bingwa anaendaje. Yaani leo hii ukitaka kupata ubingwa wa Uingereza lazima uangalie Manchester City ana timu ya namna gani. Ukitaka kupata Spain muangalie Madrid. Kwa hiyo ili upate ubingwa wa Tanzania kwa siku hizi karibuni muangalie Yanga na kikosi gani. Kwa hiyo kuanzia pale aidha usajili kama yeye au uongeze nguvu zaidi yake ili upate nafasi ya kuweza kuchukua ubingwa. Ila kama utakwenda kusajili chini ya yule ambaye anachukua ubingwa, maana yake obviously huwezi kuchukua ubingwa. Kwa hiyo nafikiri usajili walioufanya ulikuwa ni chini ya matarajio ambayo walikuwa wameyaweka. Ukiangalia Azam wana timu nzuri kuliko wao, ukiangalia Yanga wana timu nzuri kuliko wao. Kwa hiyo ndio maana mpaka sasa hivi wanakuwa na struggle kupambana na Azam ili walau wapate nafasi ya pili. Lakini kama wangekuwa wamefanya usajili kwa kuangalia bingwa mtetezi alifanya kitu gani, pengine muda wao wangekuwa kwenye nafasi ya kuweza kuwania ubingwa.
Pengine kutoka kwa walimu ingia toka hizi nazo zinaweza kuwa sababu moja wapo.
Hapana, nafikiri sio sababu ya msingi. Sababu ya msingi ni kikosi walichonacho. Sababu kama ingekuwa ni tatizo ni walimu, basi wangeshafanikiwa. Hivi tunavyozungumza msimu unakwenda mwishoni, tayari washakuwa na walimu watatu, Robertinho, Benchika na Mgunda. Lakini ukiangalia timu ni timu ile ile inavyocheza. Hakuna mabadiliko makubwa. Toka yuko Robertinho, kaja Benchika, kaja mwalimu Mgunda kwa muda wote, timu hauoni improvement. Kwa maana yake tatizo alipo kwa walimu. Haiwezekani ndani ya misimu miwili mitatu ukawa almost karibia 7 8, alafu timu still iko pale pale. Maana yake changamoto ipo kwenye timu yenyewe ambapo wamekuwa wakisajili na mwenendo mzima wa timu ndio wenye shida na sio walimu.
Mechi 26 Young Africans wanaruhusu mabao 12 kama sikosei. Ukuta wao unaruhusu mabao 12 tu. Kipi ambacho kimefanya Young Africans kuwa bora zaidi kwenye eneo hilo? Ukuta wao ukiruhusu mabao 12 katika mechi nyingi 26, na tunaona pia hata katika michezo yao ambayo wamecheza katika uwanja wa nyumbani ni unbeaten yote. Michezo ambayo amepoteza Young Africans, tukizungumzia sare 2, na michezo ambayo amefungwa ni katika uwanja wa ugenini.
Nafikiri jambo la kwanza ni system ambayo mwalimu amekuja kuileta. Utamzungumzia Mwalimu Gamondi. Mwalimu Gamondi ametengeneza timu ambayo inatengeneza uwiano kiwanjani. Unajua kiwanjani lazima pawe pana uwiano baina ya kushambulia na kushambuliwa, lakini pia pawe pana hamu ya kutafuta mpira pale ambapo timu inapokuwa haina mpira. Ukiwaangalia Yanga wakipoteza mpira, kila mtu anapambana kutafuta mpira. Within no time wanakwenda wanaupoka mpira. Na pale ambapo wanapoteza mpira wanaanza kukabia hapo hapo. Yaani hawasubirii eneo la mwisho. Kwa hiyo inapelekea walinzi kutokuwa na kazi kubwa. Niambie mara ya mwisho lini umeona Diarra akipata mazingira ya 1 against 1? Uyaone hayo mazingira. Na kwa nini? Kwa sababu gani? Unaona kwamba shughuli inaanza kufanyikia mbele. Yaani Musonda akipoteza mpira anaanza kukaba, Guede anaanza kukaba, akiwa na Azizi. Kwa hiyo yote ambaye anapoteza mpira anaanza kutrace. Kwa hiyo unakuta mpaka kufika kwenye eneo la katikati kwenye viungo tayari mpira unakuwa ushapatikana na kuweza kuondoka. Na ukiangalia safu ya ulinzi haipati mazingira magumu sana. Kwa hiyo nafikiri system ambayo ameitengeneza ndio imewafanya wameweza kuwa bora. Ni timu ambayo imetengeneza uwiano wa kushambulia na kushambulia. Timu nzima ikiwa ina mpira inafurahia kucheza mpira kwenda mbele, inashambulia. Hata magoli yao ukiangalia yamegawanyika katika maeneo yote wanafunga. Timu ikiwa haina mpira wote wanafurahia kuweza kutafuta mpira popote pale ambako wapo. Kwa staili hiyo maana yake lazima utafanikiwa kuweza kupunguza makosa. Kwa hiyo makosa ambayo pengine yangeweza kufanyika na viungo yanakwenda kusahihishwa na wingers au na wing back na wachezaji wengine. Kwa hiyo imekuwa ni timu ambayo iko compact, timu ambayo imetengeneza nguvu ya uwiano kwenye maeneo yote, ndio maana imekuwa rahisi kuweza kuruhusu magoli machache mpaka sasa tunavyozungumza.
Sawa sawa, kitu kizuri bwana ambacho tunakishuhudia msimu huu, nyota wawili ambao msimu uliopita walikuwa ndani ya kikosi cha Young Africans, namba 10 Aziz Ki, Feisal Salum, msimu huu ndio ambao wanashindana kwenye kuwania mfungaji bora. Na kitu kikubwa kwamba jana Stephane Aziz Ki ameshindwa kuscore, leo Feisal Salum yuko uwanjani. Tumeona imeanza kuzungumziwa malalamiko kanuni ya 11 ya ligi ya masuala ya tuzo na vitu kama hivyo, imeanza kuongelewa mapema. Tumeona Ally Kamwe akilalamika, tofauti na msimu uliopita mpaka Saido na Fiston Kalala Mayele wanachuana na mabao, bado watu hawajafahamu nani ambaye anaweza akapatiwa hiyo tuzo. Huu ushindani unaleta tafsiri gani katika ligi yetu?
Kwanza unapoona wachezaji wawili ambao walikuwa kwenye timu moja wanawania, maana yake hiyo timu ni bora. Sasa kwamba Yanga wanasajili wachezaji bora, lakini Yanga wana kikosi bora cha wazawa na wageni. Ndio maana leo hii Feisal ametoka Yanga kafika Azam, ameweza kuendeleza kile ambacho Yanga alikuwa amekipata. Kwa hiyo maana yake ni Yanga wamekuwa wakisajili vizuri ndani na nje. Lakini jambo la pili utazungumzia ubora wa vikosi vyote viwili, cha Azam na Yanga, na vikosi bora, na wote ukiangalia walikuwa na matamanio ya ubingwa, isipokuwa Azam mwanzoni mwa msimu kuna sehemu kidogo alikuwa amemesa hapo akakosa ile rhythm, ndio maana mpaka leo akakuja kustuka akakuja kuwa sawa, tayari ameachwa alama nyingi. Lakini hili ambalo linazungumzika La kuhusu kanuni kweli ni changamoto, na unajua wakati mwingine unaweza kupelekea watu wakaanza kufikiria vitu vingine kutokana na ambavyo wewe unakuwa unakosea. Mimi nafikiria kwa yale ambayo yametokea msimu uliopita na msimu mwingine wa nyuma, hizi kanuni za pale wanapotoa kanuni za ligi, ligi haijaanza kabisa, yani kwa sababu kabla ligi haijaanza, yani bodi ya ligi inakutana na wajumbe wake ambao ni vilabu, wanakaa na kuweza kupanga naona kanuni, bwana kuna kitu hiki na hiki na hiki, tunaongeza hiki ama ongezeka mdhamini huyu kiwepo hiki pale pale. Ndio itakiwa hizi kanuni ziweze kuwa wazi ili zipunguze malalamiko. Sasa unakaa kimya mpaka inafika hatua pana hiyo scenario unahisi kwamba inaweza kwenda kutokea, ndio unaanza kwa vigezo. Lazima watu watafikiria tofauti, kwa pengine wanataka mbebe huyu au pengine wanataka mnyime huyu, kitu ambacho hakina afya na hakina tija kwenye mpira wetu. Kwani tusiwe tu wazi, hii vitu vinaweza kutokea wakati wowote, tunafahamu mara nyingi sio Tanzania tu watu wanakuwa wanafungana. Fikiria kwa mfano ingekuwa mapema tu ligi ijaanza, bwana kuna vigezo hivi ambapo tutakwenda kuvitumia kwenye kutafuta mfungaji bora, nani leo angeweza kulalamika? Lakini ligi ishaenda, mwingine na watu wa magoli 16 si 15, mwingine anafunga magoli ya penalti, mwingine hajafunga magoli ya penalti, ndio unakuja unaleta leo hii. Lazima itazua mgogoro. Kwa nafikiri ifike hatua tubadilike. Hawa ndio ni viongozi wetu, ni management zetu, tunawategemea, wana uwezo mkubwa, lakini ifike hatua wakubali kuchukua mawazo ya wadau na wakubali yaani wapunguze hizi scenario za malalamiko. Sio nzuri sana. Kwa sababu watu wanaweza kulalamika, hawana cha kufanya, lakini haileti picha nzuri, yani haitafsiri maana ya yani uongozi bora. Lazima ifikie hatua wakati mwingine wapunguze haya makosa ambayo yanaweza kupunguzika. Kuna scenario zinaweza zikatokea ukasema hii imetokea kama kipindi kile cha corona ilitokea tu. Kwa pale ikitokea badiliko ya kanuni utasema ya kitu cha tukifikiria. Lakini hivi vitu ambavyo vinaweza kutokea kila wakati, kwa nini usivitafutie majibu mapema ili kupunguza haya malalamiko ambayo baadaye yanakuwa hayana taswira nzuri kwa upande wa management au kwa upande wa bodi ya ligi. Kwa mimi niwashauri tu hizi kanuni wasisubirie mpaka dakika za mwisho. Watoe mapema kabisa kabla ligi hazijaanza ili kila mmoja aweze kujua. Lakini pia unakuwa unatoa nafasi hata kwa vilabu kuweza kushauri. Yani wewe kuwa mwenye mamlaka haina maana mamlaka yako unaweza kutumia tunavyotaka kwa sababu una nguvu. Wakati mwingine shirikisha mapema. Bado tunakwenda kwenye mwanzo wa msimu, tumeweka vigezo hivi, mnavionaje? Kila mjumbe ambaye ni marais au wenye viti vilabu wanakaa kwenye mkutano, sio watakuwepo, watakubaliana pale vizuri, bwana kuna hiki na hiki iende. Kwa hiyo washirikishe, wao ndio wenye mpira wao, wao ndio wenye timu zao, ili mwisho siku tupunguze hizi maana ambayo wakati mwingine anakuwa kidogo inaleta ukakasi na kupunguza ile ladha ambayo tulikuwa tumeweza kuipata katika ligi yetu. Msimu huu tulikuwa tuna ligi nzuri sana yenye ushindani. Kwa hiyo tusianze kutia madoa sisi wenyewe kwa mambo ambayo yangeweza kuzuilika hata kabla kuweza kufikia kwa wakati huo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.